Taji mtaalamu hasa. Ugonjwa una miaka nao mingapi?
Nadhani utakuwa ni wanne. Mwaka wa nne.
Unadhani, huna uhakika?
Ah, ndivyo ilivyo, mwaka wa nne.
Ungesema miaka 4, lakini unadhani inatupa mashaka kidogo.
Ni minne.
Miaka 4. Halo, salama, ungenivumilia kidogo, nina kazi ya mtu mkononi. Nipe dakika kadhaa. Tumetumia dakika 14 kuanzia tunapoweka viungo vya chai hadi kuchemsha hadi kunywa. Kwa hiyo dakika 18, si ndio?
Mm.
Namshukuru Mungu, na ningekuwa ni mtu wa mambo haya ya viti virefu, takiwa nifungue whisky,
Sasa.
Sababu kwanza nature ya damu yako ina tabaka.
Ndio.
Hata hapa ukiangalia hapa hapo ulipodondoshea kuna dalili fulani ya kama kopi fulani hivi, yaani hapa kuna unapaona, kabla ya kuingia kwenye tundu ile kuna hii alama. Hii damu ni korofi sana, nyepesi. Hii kupona, unaweza ukamaliza waganga, unaweza ukawatukana watu wote wanakutapeli. Sasa hapa ndo pana changamoto ya wagonjwa. Jitahidi sana ufate kile unachoelekezwa ili usipoteze tena muda kufuatilia dawa. Sijui kama naeleweka.
Ndio.
Huo ndo ushauri wangu, na utumie, ujiweke camp kwa muda wa miezi 3, ili ukitoka hapo unaingia kwenye chanjo, maisha mengine yanaendelea. Dakika 18 nimefanikiwa.